Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ni neema kubwa sana na neema ya ajabu kuwepo katika nyumba hii na hema hii ya ibada. Ni neema ya ajabu sana. Ni neema ya ajabu ambayo kiasi kwamba kuna wakati huwa mimi natumia mahali hapa kwenye hema kwa ajili ya kuomba, lakini pia sometimes natumia kama kujifunza hivi vyombo kama mnavyoona, ili tuweze kumtukuza Mungu. Tunahitaji kujifundisha ili tuweze kumsifu Mungu, tunahitaji kujifunza hivi vyombo. Na asilimia kubwa ya watu wa Mungu ambao wanatumia hivi vitu kuomba kwao ni mtihani. Yaani wanaamini katika tu akili au kama drum, lakini ukiambiwa kwa kuingia rohoni kuomba kipengele. Sasa tumuombe Mungu atusaidie sana, sababu hivi vitu kwa siku tutakuja tunatukuzwa sisi, unaweza, lakini Mungu hayupo maishani. Hilo ni tatizo. Lazima Mungu awepo maishani mwetu, na hata tukivipiga hivi, hata mtu asitupe hela, lakini tunaamini kwamba Mungu ametukuzwa kupitia sisi. Tunabarikiwa mioyoni kwa Mungu leo ametukuzwa kwa sababu mimi nimetumika kupiga chombo kile, na Mungu atukuzwe tena na tena. Hapa ninayo hii keyboard inaitwa Yamaha, na ina ukubwa kubwa tu mzuri. Na hapa leo ninatamani nipige nyimbo moja, nasema okay, nasema unastahili sifa za moyo wangu ki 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 hii. Okay, anyway, I'm going to start. Oh, za moyo wangu wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, ee Mungu wangu, na kuabudu, ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu Bwana, uliniumba nikuabudu na kuabudu, ee Mungu wangu, okay, na kuabudu, Yesu, okay. Ni vitu ambavyo namfanya Mungu pia ajisikie vizuri. Sasa je, sawa, Mungu anajisikia vizuri anavyoona watu wake wanamsifu kupitia vinubi, vinanda. Soma katika Zaburi, kitabu cha Zaburi kuna andiko linahusisha kwa habari ya kusifu. Mungu ameruhusu tutumie vifaa hivi. Sasa hawa ndugu zetu wanaopiga hivi vyombo, lakini ibada mioyoni hamna. Sijui na mimi niseme tu kwamba ifikia wakati tuelewe kwamba tunakuja kanisani kuabudu. Hivyo tunavyoona hapa vinataka tu ibada isukumwe, yani ili tuendelee kusogea mbele za Mungu. Sasa wewe unapiga lakini haupo kabisa connection yote katika moyo wako, hauna connection. Sasa sijui, Mungu atusaidie sana watu.